Tunataka, hatutaki vurugu, tunataka vitu vyetu virudi, amani. Hatusamei manake ingekuwa basi mzigo wetu uregee.
Nilikuwa ni kwa nyumba nikasikia kuna mshikaji ametolewa sehemu yake, na nimekuja kweli, nimeshuhudia ni kweli, na amefichwa hapa ndani.
Tuwapa dakika 5, tuwapa dakika 5 tu.
Sisi tunataka haki yetu turegeshewe.
Na ndio maana mimi nikasema I will go out of my way, niende nikaombe ardhi kwa washikadau ambao wanajua masuala ya maendeleo na umuhimu wake.
Wakisema watawasaidia, mimi nataka niwaambie, kala walasha pesa kukiwa ndani za kwako, kuna simanya undaguzirwa endoka dai pesa za kwako, maanake serikali imeamua inanunua hiyo ardhi.
Na mpenzi msikilizaji wa Kilele, hujambo na karibu kwenye Mwanga wa Kilele. Kwanza tupate yaliyomo. Wanaodai kupoteza sehemu nyeti kukamatwa Mombasa. Maandamano ya Gen Z Mombasa kufanyika. Mimba za mapema zaongezeka Malindi. Ungana nami mpenzi msikilizaji mwanzo hadi mwisho wa Mwanga wa Kilele. Msomaji wako Farida Ali. Tukianza kwamba idara ya usalama katika kaunti ya Mombasa imepuuzilia mbali uvumi kuhusu kupotea kwa sehemu za siri za wanaume, ikisema madai hayo si ya kweli. Akizungumza kwa niaba ya idara hiyo, kamishna wa kaunti Mohamed Nur amesema uvumi huo ni njama inayotumiwa na magenge ya wahalifu kuwaibia wananchi. Ameongeza kuwa watu watatu wanazuiliwa kuhusiana na tuhuma hizo na kuonya kuwa yeyote atakayepatikana akijihusisha na vitendo hivyo atachukuliwa hatua za kisheria.
Kuna wakora wamekuja kwa town, wanakuja karibu na wewe, wakikuona uko na simu na pesa, wanasema huyu mtu amepoteza sehemu yangu ya siri. Mara hiyo hiyo tu huyo mtu anavamiwa, anachapwa na kila mtu na anaumizwa. Tumeweza kushika mtu mmoja Likoni ambaye alikuwa anafanya hiyo jambo, ambaye alisema amepoteza vitu yake yote, lakini daktari tumeenda tumemwangalia, ako sawa, hakuna mtu amepoteza kitu yoyote. Hiyo uwezo hakuna mtu ako naye. Hii yote ni nia ya kuleta vurugu, ndio alafu waweze kuiba wafanyabiashara ama wavamie hizo maduka, na hatutakubali iendelee hapa Mombasa. Tumeweza kupata hizo mavideo kamera, na tutafuata hasa wale walipiga mtu ambaye hana makosa yoyote kumuumiza, na watastakiwa, watapelekwa kotini. So mkipata mtu yoyote anasema amepoteza kitu yake ya siri, mtu ya kwanza kushikwa ni huyo mtu.
Kwa upande wao, wanaharakati wa haki za binadamu wamekosoa hatua hiyo. Kwa upande wao, wanaharakati wa haki za binadamu wamekosoa hatua hiyo, wakisema imezua taharuki na kusababisha ukiukaji wa haki za binadamu, huku baadhi ya vijana wasio na hatia wakijeruhiwa na wengine kupoteza maisha. Naye Francis Auma wa shirika la Muhuri amesema uvumi huo unasambazwa na baadhi ya waganga wa kienyeji kwa lengo la kujitangaza na kujinufaisha kifedha.
Ni wapi duniani wewe hati mtu anapotea na swala nyeti yako? Hii ni hali ya upumbavu, primitive, na ni violation of human right. Hatuwezi kubali masuala haya. Watu ambao wako idle, mtu ashakula jaba zake, mtu ashakula drugs zake, watu ambao wengi wanakuwa na mob psychology kama vile bodaboda, kupiga mtu na kuumiza mtu. Hii ni thuggery, hii ni uhuni na hatutaruhusu. Hii ni masuala ya kufanya promotion indirectly, kuwapromote wale waganga kuwa wanaweza kuregeshea swala nyeti, nataka kufanya biashara zao ili wapate pesa wavune, wakijifanyia market, wakijifanya kuwa hata wao wanaweza restore masuala ya swala nyeti.
Na kwingineko ni kwamba ikiwa zimesalia siku mbili kabla ya maandamano ya vijana wa Gen Z ya kuwakumbuka wenzi wao waliofariki wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 mwaka 2025, serikali imetakiwa kuhakikisha usalama wa kutosha na kuepuka matumizi ya nguvu.
Mwanaharakati wa haki za binadamu kutoka shirika la Muhuri, Francis Auma, amesema madai kuwa vijana hao watasababisha vurugu hayana msingi.
Kwa hivyo rais akisema kuwa sijui kutakuwa na goons, kutakuwa na wapi, la asha, ni yeye na serikali yake wa protect wale watu watakuwa wakiandamana. Ni yeye kuhakikisha kuwa kuna usalama, asitishie wananchi. Ni haki yetu, tume notify polisi tayari.
Auma amewataka polisi kuwachukulia hatua wale watakaoharibu mali ya umma au kuzua vurugu wakati wa maandamano hayo.
Sisi wenyewe tunajua kuwa maandamano yote ni ya amani. Watakaoharibu hali ya umma au ni goons au ni wezi, na kuna sheria. Kwa hivyo polisi lazima wajumuike na sisi kuhakikisha kuwa mji uko na salama. Na mtu atakayevunja, atakayeiba, atakayedhuru mwenzake, huyo ni adui, huyo ni criminal, na polisi wafanye kazi yao.
Na tukisonga mbele ni kwamba kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua amewataka Wakenya hasa vijana wa Gen Z kuepuka maandamano ya kumbukumbu ya Gen Z yaliyopangwa Alhamisi, akidai kuna mpango wa kuwatumia wahuni waliokodiwa kuzua vurugu katika eneo la Mlima Kenya. Amewataka Wakenya kusalia nyumbani na badala yake wasubiri uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 na kuwatimua viongozi wakorofi. Amesema taarifa za kiintelijensia zinaonyesha kuwa baadhi ya maafisa wa polisi wameeleza wasiwasi kuhusu maagizo ya kuwaruhusu wahuni hao kufanya shughuli zao bila kuzuiwa. Na tukimalizia na taarifa yetu ni kwamba visa vya mimba za utotoni vimeendelea kuongezeka mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, hali iliyofanya wakazi kuitaka serikali, wazazi na walimu kuongeza juhudi za kuelimisha watoto kuhusu madhara ya mimba za mapema. Amani Charo ambaye ni mzazi amesema umaskini, matumizi mabaya ya teknolojia na utovu wa nidhamu ni baadhi ya sababu zinazochangia tatizo hilo.
Wewe baba huna kazi, mama hana kazi, yani mchochole wewe. Sasa yule atapatana na mtu ambaye akimpa 50 leo, kesho 50, atafanya kile kitendo. Nia yake si kwamba aingie mimba, lakini nia yake ni kwamba yule mtu awe anaendelea kumsaidia, na hapo hapo sasa mimba itatoka. Sasa mitandao nayo inaongezea hawa watu kuingia mimba hivyo hivyo, kwa sababu yeye ataona kwa mitandao mambo yale ya mapenzi ya mapenzi, aende ajaribu. Akijaribu mimba hiyo haitaki kujua ni imekuwaje ama imekuwaje, ikiingia inaingia. Kwa hivyo hii teknolojia ya mitandao, kila mmoja ana mtandao wake, hiyo pia inachangia.
Naye Francis Kalama amesema baadhi ya watuhumiwa wa kuwapa mimba watoto wa chini ya miaka 18 hukwepa mkono wa sheria kupitia hongo, akitoa wito kwa serikali kuchukua hatua kali kukomesha hali hiyo.
Wewe kama mtoto wako amewekwa mimba, utachukua ile hatua ya kwamba wacha niende kwa serikali, lakini kwa serikali yenyewe nayo wataanza kukuzungusha hivi, ati ho, sisi hatuwezi shika mtu kupeleke tayari mpaka tumchunguze. Utamchunguza vipi na mtu hata unaona amemchukua amemweka mimba huyu, unataka kuchunguza wapi tena? Huyo mtu amemweka mimba, hata umesema huyu mtu ana mimba, si muende mprove, mshike. Kama hana mimba basi ndio mtamwachilia. Ni kwa nini ukashikwa ukasema uchunguzi unaendelea? Kwa hivyo mimba za mapema hazitaisha, kwa sababu hata ukipata ukienda peleka malalamishi pale, wao maskari tayari wanataka uwahonge ndio wachukue hatua na kesi yako.
Mwisho wa Mwanga wa Kilele, mpenzi msikilizaji, nimekuwa msomaji wako Farida Ali. Kwa heri.